Hatua ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusaini amri ya kukusanya wanajeshi zaidi kwa ajili ya kampeni yake ya kijeshi pamoja na kura za maoni zilizoitishwa haraka katika maeneo yanayokaliwa mashariki na kusini mwa Ukraine ni ishara za udhaifu. Putin amekosea hesabu, maelfu ya wanajeshi ndio wanalipia gharama za maamuzi yake kwa maisha yao, anasema Miodrag Soric katika maoni yake yanayosomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Rais Putin hawezi kurudi tena nyuma, na ikiwa atashindwa katika vita vyake vya uvamizi dhidi ya Ukraine, itamgharimu madaraka yake na yumkini zaidi ya hayo. Hali itakuwa hivyo hivyo kwa wawakilishi wa bunge la Duma ambao hatima yao hivi sasa imeunganishwa na ile ya mkuu huyo wa Kremlin. Wote wako katika hali ya taharuki kufuatia mafanikio ya karibuni ya vikosi vya jeshi la Ukraine katika kurejesha maeneo ya nchi yao yaliyokaliwa. Hali hii inatishia kushindwa kijeshi, jambo ambalo hakuna aliyetarajia mjini Moscow. Kutokana na hofu hiyo, Putin ameamuru kuwekwa tayari wanajeshi 300,000 wa akiba kwa ajili ya kwenda uwanja wa vita. Jukumu la wanajeshi hao litakuwa kuzuia kasi ya vikosi vya Ukraine kusonga mbele zaidi. Siku chache zilizopita, kandoni mwa mkutano wa shirika la ushirikiano wa Shanghai nchini Uzbekistan, Putin aliyeonekana akipambana kujiweka sawa alisema Urusi haikuwa na haraka nchini Ukraine. Katika hali halisi lakini, dunia iliona Putin aliyedhoofika na aliyetengwa. Kamera za televisheni zilionyesha mwanaume anayezeeka ambaye wakuu wengine wa mataifa na serikali walikaa wakimsubiri. Putin alikaa kistadi kwenye kochi na kuwasikiliza. Uturuki, India na hata China ziliweka wazi kwamba zinapinga vita vya Putin, zinaunga mkono uhuru wa mipaka ya Ukraine. Na zilikuwa na sababu za msingi. Vita hivyo ni mzigo mkubwa kwa uchumi wa dunia na vivyo hivyo kwa mamlaka ya wanasiasa hao ambao Putin alitumai kupata uungwaji wao mkono kwa ajili ya vita vyake. Kwa mtazamo wa Kremlin, mambo hayangeweza kuendelea hivi. Hivyo mjini Moscow, Putin anaharakisha kubadili mwelekeo, na hivyo ukusanyaji huo wa wanajeshi kwa sehemu ni kukiri juu ya udhaifu wa kijeshi mashariki mwa Ukraine. Kwa matangazo ya kuitisha kura ndani ya siku chache katika maeneo yaliyotekwa kuhusu kujiunga na shirikisho la Urusi, ni wazi kwamba Waukraine hawataki kujiunga na Urusi. Kwa sababu kura inayofanyika mbele ya mtoto wa bunduki, kura ya maoni katika magofu, hakuna yeyote duniani anaweza kuichukulia kwa uzito. Putin anataka kupata mali zilizoporwa. Maeneo yaliyotekwa yatakuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Kisha Putin anaweza kutoa wito wa kutetea taifa kwa kutumia nguvu za kijeshi. Kile kinachoitwa operesheni maalum ya kijeshi, ambayo ina mipaka ya muda na nafasi na ambayo haikuhusika kwa vyovyote na maisha ya kila siku ya Warusi walio wengi, inageuka kihistoria kuwa utetezi wa ardhi ya Urusi kwa njia zote, ikiwemo silaha za nyuklia. Mtu hahitaji kuwa nabii mkuu kutabiri mwisho unaokaribia wa neno operesheni maalum. Propaganda ya Kremlin italizika neno hilo. Badala yake kutakuwa na uongo zaidi na zaidi wa kipumbavu na kuchanganya, uzushi, vitisho ambavyo vituo vya televisheni vinavyodhibitiwa na serikali vitatumia kuwarubuni Warusi. Hata sasa inadaiwa kuwa Urusi haifanyi vita dhidi ya Ukraine, lakini inajitetea nchini Ukraine dhidi ya Marekani na Uingereza. Hilo wanaliamini wanaotaka kuamini. Uchochezi mpya wa Putin utachukuliwa kwa uzito na viongozi wa dunia wanaokutana hivi sasa katika hadhira kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Lakini sera yao kuelekea Moscow haitobadilika pakubwa. Kiev itaendelea kupokea silaha, jeshi lake litaendelea kupambana, na wanajeshi 300,000 wa akiba wa Urusi hawajawahi kuwa vitani, hawana zana za kutosha. Ni watu wenye familia, wanaume wanaotenganishwa na maisha ya kila siku dhidi ya matakwa yao. Nchini Ukraine wanapaswa kuilinda Urusi wakiwa sambamba na wahalifu na mamluki wa Chechnia. Hii haiwezi kuenda vyema. Wataona kwa macho yao kwamba Waukraine hawataki kuwa sehemu ya Urusi. Makumi kwa maelfu ya watu watakufa ili Putin na watu wake waweze kusalia madarakani, ili wasiweze kuhalalisha uhalifu wao dhidi ya watu wao. Hilo ndiyo janga halisi la uamuzi wa karibuni na usio sahihi wa kiongozi wa Kremlin.